Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea mahakamani, ambapo Mahakama Kuu Kanda ya Tabora imemwachilia huru Jonas Charles maarufu kama Mkonde Abisai, mkazi wa Sikonge aliyekuwa anakabiliwa na makosa ya mauaji ya bila kukusudia aliyoyafanya tangu mwaka 2010, ambapo ilidaiwa mahakamani hapo alimuua Wilson Kaswiza kwa kumchoma kisu zaidi ya mara tatu huko wilayani Sikonge katika kijiji cha Kawale kata ya Chabutwa. Akisoma uamuzi huo wa mahakama, jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora Dr. Mwajuma Kadilu Juma alisema mahakama imepitia hoja za pande zote mbili katika shauri hilo la mauaji namba 4 la mwaka 2022 na kubaini kuwa mshtakiwa Jonas Charles alitenda kosa hilo bila kukusudia na kuwa alishakaa muda zaidi ya miaka 6 gerezani ambao unatosha kuwa adhabu, hivyo ameachiliwa huru huku akitakiwa kwenda kuishi kwa kistaarabu na jamii pasipo kutenda makosa ya aina hiyo. Awali upande wa mashtaka chini ya wakili Tunose Ruketa aliiambia mahakama mshtakiwa alitenda kosa hilo Juni 22 mwaka 2010 kinyume na kifungu cha 195 baada ya kumchoma kisu zaidi ya mara tatu Wilson Kaswiza katika vurugu zilizojitokeza wakati wakiwa kwenye moja ya sehemu ya starehe kijiji cha Kawale wilaya ya Sikonge. Jonas Charles alikuwa akitetewa na wakili wa kujitegemea Hassan Kilingo ambaye aliiomba mahakama iweze kumsamehe kwa kuwa alikiri mapema kutenda kosa hilo na kuirahisishia mahakama kuokoa muda, lakini pia ana familia ya mke mmoja na watoto watano, wote wakiwa wanamtegemea yeye kama baba wa familia ambaye amekaa muda mrefu gerezani tangu mwaka 2017 ambao ni muda ungetosha kuwa adhabu kamili. Ripoti hii kutokea Mahakama Kuu Kanda ya Tabora. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV. Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Jina ni moja tu, Millard Ayo.